Hivi kwa nini mimi kila siku nimekuwa ni mtu kuongea neno moja tu? Angel, usichokielewa hapa ni nini labda? Niongee mara ngapi nakupenda nakupenda? Mimi naye ni binadamu, nastahili upendo.
Sikuhitaji na sikupendi. Sikutaki kabisa. Yaani kila siku neno moja tu, kila siku neno moja tu. Sijui unataka unielewe kivipi wewe? Sikutaki.
Angel, ukisema hivyo utakuwa unakosea. Mimi nakuahidi kitu chochote unachokitaka, nipo tayari kwenda kukopa, kuiba, ili mradi tu nikupatie niwe na wewe Angel. Kwa nini wanyima amani ya moyo lakini?
Unanichekesha sana hii. Yaani upo tayari kufanya jambo lolote kwa ajili yangu, lakini haupo tayari kubadilisha hizi nguo. Muda wote upo hivi hivi. Angel.
Sawa, mimi nimekuelewa, nitabadilika kwa ajili yako. Lakini naomba tu nikubalie ombi langu.
Kiufupi, mimi sipo tayari kuwa na wewe. Afu nakuomba leo iwe siku ya kwanza na ya mwisho kunifuatilia na kunijua. Sijui umenielewa? Sikupendi na sikuhitaji.
Angel, nadhani unatambua kabisa jinsi gani mimi ninavyokupenda na majibu unayonijibu hayo, nadhani mimi nitakuwa katika hali gani yako.
Mimi sikutaki na sikuhitaji. Afu kuanzia leo naomba usinifuatilie. Sijui umenielewa? Na ukirudia tena kidogo mbwa.
Unataka dawa ya mapenzi?
Ndiyo mganga.
Hakuna shida. Dawa unasali.
Nitashukuru. Manake dharau zimezidi sasa. Haiwezekani aninase kibao mbele za watu. Ha? Sawa tu anitaki. Lakini kafikia uwezo kunasa mimi kibao mbele za watu. Yaani anafanya tu kama kunizalilisha mganga. Sasa huyo mimi nimeamua kuchukua maamuzi haya. Kama mbwai na iwe mbwai.
Kijana, umefika na dawa yangu sio mchezo mchezo. Nitakupa dawa, lazima jambo lako lifanikiwe na linyooke kama unavyotaka. Uganga wangu sio wa kutania wala sio wa maigizo, kwa hiyo usiwe na shaka hata kidogo.
Nitashukuru mganga, kama nitafanikisha nitashukuru sana, maana yeye sikashindwa kunielewa tu kwa maamuzi yake mwenyewe binafsi.
Umekiona?
Ndio.
Hapa nilikuwa nashindana mimi si mvua. Nitakupatia hii. Hii hapa. Hakikisha unampatia huyo mwanamke ambao unamtaka wewe. Unampatia, anaivaa. Akishaivaa kwisha habari yake. Masharti ya hiyo kitu au masharti ya hiyo dawa, hakikisha anaivaa muhusika ambaye wewe unamtaka. Asijaribu mtu yoyote, hata wewe usijaribu kuivaa hii. Mpe muhusika na aivae muhusika. Endapo atavaa mtu mwingine tofauti na muhusika, basi atakupenda wewe.
Kwa mfano tulivaa bibi,
yupo na wewe
bibi.
Makula mzigo. Mnaweza kwenda.
Hey, mbona makoti?
Nampeleka wapi mtu kama yule?
Oh, shoga yangu na nyota ya paka kupendwa na wachawi.
Yaani kwa hazi niliyokuwa naye mimi sio ya mtu kama yule, muda wote makoti yabadilishi. Wewe unamwonaje?
Hata kufa nini shoga yangu?
Sijui. Wewe unaonaje?
Tukajisafishe.
Ah, yaani wewe ache.
Anusikia kama mkubale si. Kwanza nanuka.
Jamani, habari zenu?
Hatujaandika.
Sawa. Angel, samani, nilikuwa na mazungumzo na wewe kidogo. Nilikuwa naomba tutoke pembeni tuongee.
Yaani mimi niache kazi yangu nayoifanya hapa, nitoke hapa nikaongee na wewe pembeni? Nikaongee nini?
Yaani sasa usingenisikiliza tutoke pembeni kidogo tuongee ili ujue mimi nataka kuongea nini.
Kama huwezi kuongea hapa tulivyo, mpaka tukaongee mimi na wewe pembeni, nakuomba uondoke.
Sawa. Nimekuletea zawadi.
Zawadi? Hela?
Nimekuletea kembe. Tafadhali naomba upokee tu, wala sio kwa nia mbaya labda.
Unaweza kwenda.
Sawa, ila nilikuwa nakuomba ulivae.
Nenda vipi?
Nivae.
Wewe unanuka.
Hey, mbona makembe?
Shoga yangu, hebu angalia kwanza kembe yenyewe. Tu kama hivi.
Shoga yangu, shika kwa ile kembe lako. Mara tapata nuksi hizo ni nani? Nuksi hiyo.
Ah, wewe vipi bwana, wewe vipi sasa?